Na mtazamaji wa Jambo Digital, swala la utalii wa ndani limekuwa ni swala gumu kwa Watanzania wengi. Mara nyingi tukio la utalii hufanywa na wageni kutoka nchi za nje. Jambo Media tumefika katika kisiwa cha Rubondo ambacho kiko katika mkoa wa Geita.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Arodi Mwasuluka, mhifadhi mwandamizi nasimamia kitengo cha uhasibu, lakini pia kwa sasa hivi na kaimu nafasi ya mkuu wa hifadhi ambaye yuko kikazi safarini makao makuu ya shirika. Hii ni hifadhi ya taifa ya Rubondo ambayo ilikuwa gazetted mwaka 1977. Iko katika mkoa wa Geita na Kagera. Kwa hapa tulipo tunatokea sehemu inaitwa Kasenda. Kwa hiyo wageni wanapokuja wanaweza wakapitia sehemu za kutokea Bukoba na sehemu zingine wakaja Kasenda hapo wakaandikishwa wakatumia usafiri wa boti kuelekea kisiwani. Pia njia nyingine unaweza ukapita kupitia Geita. Geita una umbali wa kilomita kama 164 kwa usafiri wa barabara. Unafika sehemu inaitwa Nkome. Unapokelewa hapo Nkome, utatumia boti kwa muda kama wa saa moja mpaka kufika sehemu tunaita Kageye ambao kuna makao makuu ya hifadhi. Lakini ukitokea Chato utashukia sehemu tunaita Mraga. Kutoka hapo kwenda makao makuu ya hifadhi ambako ni Kageye unatumia ni kilomita 7 umbali wake. Hifadhi ya kisiwa cha Rubondo ni kisiwa ambacho kimehifadhiwa, kina visiwa vipatavyo 11 vingine vidogo vidogo. Hichi kisiwa ndo kisiwa kikubwa kilichohifadhiwa katika visiwa vilivyoko Afrika. Pia tunashukuru wageni kila mwaka wanakuwa wanaongezeka, na usafiri mkubwa tunaotumia kama hapa tulipo, tunatumia hiki ni kivuko, ni feri. Tunatumia feri kama utakuja na gari, utakuja na vitu vingine, gari kubwa na nini, ili uweze kama unataka kuingia nalo hifadhini, basi tutatumia feri. Feri ina uwezo wa kubeba kuanzia watu 50 na kuendelea. Pia tuna usafiri wa boti ambao tutatumia hapo kuja na gari, kama mko wachache mnaweza mkatumia boti moja kwa moja na kuingia hifadhini, ambako huduma zote tutazipata. Hifadhini kuna utalii sasa. Utalii ambao uko hifadhini, tuna utalii wa kuendesha boti, tunaita boat excursion. Pia tuna utalii wa michezo ya kuvua samaki, tunaita sport fishing. Pia tuna utalii wa kutembea kwa mguu, tunaita walking safaris, ambao unaweza ukatembea kwa mguu kwa umbali mfupi, tunaita short walking safari na long walking safari. Pia tuna game drive ambao tunatumia gari kama ambavyo tumekuja hapa sasa hivi, tutatumia gari tukitoka kwenye boti tutatumia gari kufanya game driving. Hifadhi ya Rubondo ina wanyama wengi, wanyama ambao ni wa asili na wanyama ambao walihamishiwa. Wanyama wa asili ni mfano, kuna viboko, kuna mamba, kuna statunga, kuna nguruwe pori na wanyama na ndege baadhi wengi, ndege aina zaidi ya 400. Hawa wanyama wapo. Pia kuna ndege ambao walihamishiwa ambao wameletwa, mfano kama ndege tukasema African Grey Parrot wanafahamika kama kasuku. Hawa ni waliletwa, walikuwa introduced mwaka 2000. Ndege walikuwa wapatao kama 34 hivi ambao walikuwa ni wako ni wanafanyiwa illegal migrant wakahamishiwa hapa, walikuwa wameokolewa. Pia tuna wanyama pia kama nilivyosema, tuna wanyama ambao wa kuhamishiwa ambao wamehamishiwa hapa. Mfano tuna sokwe, tuna twiga, tuna tembo. Hawa wanatumika kwa wingi pia kwa ajili ya utalii. Hawa sokwe sasa hivi wamezoeshwa, wanatumika kwa ajili ya utalii. Kuna makundi ambayo yamezoeshwa tayari, tunatumia kwa ajili ya utalii. Pia tunatumia utalii huo, ukifanya game drive unaweza kaona wanyama ambao nimewataja. Na sehemu kubwa 80% ni msitu. 80% ya visiwa hivyo ni msitu, ni forest, na 20% ni asilimia ya maji. Kwa mtu yoyote wa Afrika Mashariki anakuja kutembelea hifadhi, kiingilio ni shilingi 5,000 bila kodi, lakini ukijumlisha na kodi ni shilingi 5,900 kwa Mtanzania yoyote na mtu yoyote wa Afrika Mashariki ambaye akija hapa. Mtu ambaye sio Afrika Mashariki kiingilio ni dola 30, lakini inafuatana na shughuli gani ambayo anafanya. Kuna pia shughuli ya sokwe ambayo inachajiwa tofauti, na ukiwa unafanya game drive kwa wageni wa nje pia inachajiwa tofauti.
Naitwa Saidi Nasibu Idi, askari uhifadhi daraja la tatu. Shughuli ni nzuri, changamoto zipo ndogo ndogo za hali ya hewa, Dogo, na wakati mwingine labda kama kuna watalii ambao ni watoto wadogo wa shule nini, ile kuwaendo, unajua watoto kidogo ni tofauti na watu wazima, atakuwa huyu amekimbia huku nini. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo ambazo tunazimudu na tunakabiliana nazo vizuri kabisa. Ni usafiri ambao una usalama 100%. Tuna nani wateja wetu vizuri, anapokelewa vizuri na anafikishwa salama bila shaka yoyote. Moto wakati wa mvua zipo, lakini sio nyingi sana, na tunaweza kuzikabili kwa sababu tuna vifaa tunavyotumia. Kuna wakati mvua inaweza ikatanda ghafla ikawa wingu zito kiasi kwamba huwezi kuona kwa macho mbele. Kwa hiyo inabidi utumie vifaa. Kwa hiyo tuna GPS, tuna rada, tuna kompasi, kwa hiyo tunaweza kuvitumia hivyo na tunafika bila tatizo yoyote.
Na hapa tupo katika kisiwa cha Rubondo na utalii kama unavyoona unaendelea. Watu wamekuja kujionea aina mbalimbali ya utalii unaopatikana katika kisiwa hiki. Kuna wanyamapori kama vile pongwe, swala, sokwe mtu na vitu vingine vingi.